Mwijaku. Sawa. Doto hajawahi kuwa chawa. Doto Magari mimi nimeishi naye Kinondoni na mshikaji ambaye alikuwa ni mtu tu wa kawaida. Doto Magari ameshapita mambo mengi ya kihuni ambayo wahuni wengine hawawezi kuyapitia. Sio, umeelewa? Kuongea ndio asili yake Doto Magari kabla hata kujulikana kwenye mitandao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo pale yupo kwenye asili yake yatokea zamani Doto Magari. Kwa hiyo anachofanya yeye, anafanya tu ile hype sasa hivi kwa sababu ya mitandao jinsi ilivyo na changamoto, na anaonesha kile alichonacho asili yake. Lakini Mwijaku ndio chawa. Mtu ambaye alisoma digrii zake za mambo gani alafu kwenye mambo ya watu wengine, yeye ndio ameleta uchawa kwenye mambo ya watu. Yuko kwenye kitu ambacho sio asili yake. Simuelewa? Na hii si nazungumza hapa itamfikia na Watanzania itawafikia. Alikataliwa na marehemu Ruge. Alikataliwa mpaka Clouds alikuwa pigwa marufuku asiende pale kipindi Ruge yu hai. Hata show ya Harmonize ya Village Pam, uliza, alizuiliwa asiende kwenye ile show na bosi wake Hamo. Walizuiliwa watu wawili na mwenziwe anamjua yeye nani. Sijui umeelewa? Kwa sababu gani? Nyinyi mnaweza mkamuona ni mkubwa kwa sababu anapiga makelele. Mimi mwenyewe naweza kuongea kama vile bro. Lakini naangalia heshima yangu na watu. Kuna vitu sipaswi kufanya. Kuna vitu napaswa kufanya. Yeye kuna time anafanya vitu ambavyo hapaswi kufanya. Kwa mfano kama sometime anamzungumzia Diamond kwa ubaya, anamchukulia kama ni mdogo wake, amemzoea, anatoka naye. Lakini anashindwa kuelewa kwamba yule jamaa amewekeza kwenye brand, ametumia hela nyingi sana. Anaweza kasema Mwambino nyimbo mbaya. Yaani mtu ametumia muda wake kurekodi wimbo, yeye mwenyewe kuimba hawezi. Anachoweza ni kujamba tu. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Anakwenda anazungumza. Mimi ndo mtu ambaye nilibishana naye kwenye swala la elimu, na nafikiria kama hajui labda nimfahamishe. Mimi ndo nilimtilia kimavi mpaka leo ukaona waziri mkuu anakuambia ni watu wa degree waende zao VETA. Kwa sababu serikali inaangalia watu waliosoma kwenye category zao, wakiwaona wanaishi maisha ya kipumbavu, wanaona kumbe upumbavu bado huko mpaka kwenye hadhi ya elimu hii. Kwa hiyo hawa wanahitaji tena kutafuta jambo jingine la kufanya. Sasa hivi uko na degree unaonekana tu, uko na degree kama wewe unaonekana sasa na mtu mwenye mchicha tu. Yaani wewe unatafuta pakula. Sasa heshima elimu ondoka. Kwa hiyo kama alikuwa na elimu, alikuwa afanye mambo yanaendana na elimu. Baba Levo hajasoma lakini anaenda kugombea ubunge. Sijui unaelewa? Yaani sometimes kusoma ni utashi. Hayo yule Baba Levo. Angalia Baba Levo maisha anoishi. Ana maisha ya kumzungumza, anaweza akamzungumzia Diamond, akamzungumza Harmonize, lakini kwenye engo nyingine unajua za utani, kesho yake anakuja hivi, wanabishana hivyo. Lakini the end of the day unaona leo anaweza kugombea ubunge, anajenga nyumba kubwa sana. Hana elimu. Baba Levo ukizungumza naye Kiingereza maneno matatu akiyafahamu ushukuru Mungu. Lakini maisha sio Kiingereza. Maisha ni upeo. Baba Levo ana upeo mkubwa wa kimaisha. Na mtu ambaye pia yuko loyo sana. Sijui unanielewa? Sasa ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo machawa amekuja kuharibu muziki. Wewe unawezaje kuzungumza mambo ya Alikiba? Mfano mdogo. Huaga sometimes anazungumza mambo ya Alikiba. Yule amjua Alikiba, sisi ndo tumekuwa na Alikiba. Mimi na Alikiba ni brother, tumekaa pamoja. Yaani tuna mambo mengi sana. Mimi nina picha toka yani naanza kukua na balehe na Alikiba. Yule pale picha zote za Alikiba akiwa Alikiba mkubwa. Kwa hiyo sio mwanafamilia. Kwa hiyo sio mtu ambaye Alikiba atafikwa na shida za kuadhirika atazivaa kama nitakavyozivaa mimi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo hata sometime tunamsaidia Ali. Punguze huyu, asipande pande sana, kwa sababu pia anaweza kaja kumletea hitilafu baina yeye na watu wengine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo yapo, machawa amekuja kutuharibia. Wao wanatakiwa wazungumzie maisha yao, sio kuzungumza maisha ya muziki. Unazungumza mambo ya muziki wakati wewe muziki mwenyewe hujui. Sijui umeelewa? Unazungumza kipindi, kuna kipindi alizungumza kuhusiana na ili nikera sana. Mpaka nikasema huyu jamaa yani sijui tumfanyeje. Alikuwa anazungumza mambo ya Zuchu, kwamba Zuchu anazini na Diamond, anamwambia Bi Hadija mwanao anazini, unamwacha mama. Wewe Bi Hadija anakuzaa huku anacheza reggae.
Unawezaje kumsema Bi Hadija kwa mwanawe? Manake unafundisha nini familia ya Bi Hadija kwamba hajui kulea? Na babake Zuchu kwamba anaharibiwa mtoto wake, kwamba mamake hana malezi. Ni fitna unaingiza katika familia ya watu kwa domo lako tu baya kuongea ongea ovyo. Halafu baadaye unakuja unaomba radhi, unaomba radhi, ushamwadhirisha mtu mzima. Hasa hiyo ni nini? Kwani unaingia kwenye maisha ya watu? Simuelewa. Sasa huu uchawa ni mbaya, unakuja mtu mpaka anaingia kwenye maisha ya mtu binafsi. Haya, yeye alimtokea yeye. Alikuwa na issue na Menina, mbona watu walikaa kimya? Kafanya sijui issue gani, juzi imetokea issue watu wameenda kumnyoa mtu na nywele na kioo. Hata kama ni video ya zamani kidogo. Yale ni nini yote yanatokea yale? Anafanya nani? Yeye sio anazini pale. Sasa haipendezi. Ukijiona wewe una yako, hata kama watu hawayajui, usizungumze ya wenzio. Nyamaza, watu unaweje kustiri ya kwako. Hamna binadamu perfect, wote sisi tuna matatizo tu. Tuna mambo yetu kibao ambayo ya ovyo ya ovyo, lakini tunapata stara kwa sababu hatuwazungumzi ya watu kwa ubaya. Tujifunze kutumia mdomo kwenye matumizi sahihi. Mdomo haukuwekwa na Mwenyezi Mungu kwa kuongea chochote tu kile, kuongea mambo ambayo yana heshima. Kwa hiyo chawa yupo, anakuja, analeta vurugu, anaweza akazungumza vitu vya rais wa Mama Samia, hujui hata policy, hata sera hujui. Kama sasa hivi hapa imetokezea issue wa Kenya, wanazungumza kuhusu Mama Samia. Mama Samia hujachaguliwa na Watanzania. Watu wote wameshindwa kupeleka point. Juzi mimi nilikuwa kwenye magrupu na Kenya, nimewapa point wenyewe wakasema da, I say Mama Samia sio kama hajachaguliwa na Watanzania, sio kweli kama hajapigwa kura. Mimi nakataa. Nakataa mwanasiasa yote, mimi nakataa. Nchi hii sheria yetu, katiba inasema hivi, atakayegombea urais wa Tanzania atakuwa na mgombea mweza, utapaswa wapige kura wote wawili ili wachague. Sasa zile kura ambazo zilipigwa kwa Magufuli na Mama Samia, zile za Mama Samia sasa anapewa nani? Zilikuwa sio kura sasa zile. Na katiba inaruhusu kama ataondoka rais, makamu ndo atashika nyadhifa. Sijui unanielewa? It's very simple. Sasa sisi tunaishi kwenye katiba. Kwa hiyo pale kwa tungemweka nani pale atusimamie? Kwa hiyo tungemweka tusimamie Harmorapa. Au sio? Sasa ni vitu vidogo tu ambavyo watu wanahitaji tu kusema kwamba mama akapigiwa kura, kwa sababu ukimchagua rais wa Tanzania unamchagua na mgombea mwenza, ndio kura hizo za kwao. Kwa hiyo mama pale naye alikuwa na kura zake. Kwa hiyo baba baada ya kuondoka mama kakaa. Kwa sababu gani? Kura zake alishapigiwa akiwa na mgombea mwenza, kwa hiyo anachukua nafasi, na katiba ndivyo inavyosema. Sasa mnataka kura gani nyingine? Kwamba mnataka kura au mnataka kula?
Kwa hilo ndio jibu sahihi kwa wale Wakenya wote wanaopiga kelele kwenye mitandao.
Of course hiyo